Hii Biblia natufuatilia. Na Joseph leo kutusalimia. Lakini nimefurahia uko salama. Bwana asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu sana. Hata siku ya leo nasikia furaha. Kwanza leo nimebarikiwa. Sijui kwa nini. Sijui kwa vile kulikuwa na neema ya uimbaji sana. Na pia ujumbe tukapewa ujumbe, ama mkumbuke tumepewa ujumbe wa unabii. Joseph anapenda unabii.
Eh, sana.
Tumefurahia tumepata hiyo ujumbe. Na Wairimu akaambiwa kuna kipawa ya, mumeelewa hiyo ni kipawa ya kuombea watu wapone.
Uponyaji. Eh.
Good, yote.
Eh.
Aponye ya mwili na ya kiroho yote.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuone neno la Mungu Mathayo 13 inaongea juu ya neno la Mungu. Neno la leo linaongea juu ya neno la Mungu. Yesu akatoa mfano wa mpanzi. Mfano wa nani? Mpanzi ni yule mkulima anapoenda kupanda. Huyo ndiyo Yesu akapeana mfano katika Mathayo 13 mstari wa kwanza tuone. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya, nisaidie hii vitu ya kuweka kwa macho.
Na hata hii ina nini ina.
Bwana asifiwe. Na yule yote ambaye walishirikiana, Mungu awabariki. So Matthew chapter 13 inaongelelea juu ya Yesu alipeana mfano wa mpanzi. Haleluya. Siku ile Yesu akatoka nyumbani. Mathayo 13 mstari wa kwanza. Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Si unajua hata nyinyi tumetoka nyumbani. Lazima mtu anatoka nyumbani. Usikaange tu kwa nyumba. Kutumikia Mungu huwezi tu kutumikia ukiwa kwa nyumba. Hata Yesu alikuwa anatoka kwa nyumba. Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni. Chombo ni boat kwa njia nyingine. Akaketi na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia. Ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi. Mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Twende mstari wa 18 tuone uchambuzi wa hiyo mfano ama kuelezea hiyo mfano. Basi nyinyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akainyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa mfano na pia ametuelezea. Si tumesikia? Mbegu moja ikaanguka kwa njia, ingine ikaanguka kwa miamba, miamba ni mawe, ingine ikaanguka kwa miiba, ingine ikaanguka kwa udongo ule mzuri. Na tumesikia vizuri, tumeelezewa. Nataka kusema neno la Mungu huwa liko tayari kubariki kila mtu. Praise God. Hata siku ya leo hili neno limekuja liwabariki kila mtu.
Lakini kuna utofauti ya vile wewe utapokea neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa utalipokea kwa haraka vile ile mbegu ilianguka kwa njia nini kwa haraka, lakini usipoichukua na kuichukua kwa makini, yule muovu shetani anakuja kama kanyoni, anaimeza chui hiyo maneno. Ukitoka kwa mlango ya kanisa pale, hiyo mambo inaisha. Ingine inaanguka kwa miamba. Miamba ni mawe, haina na mizizi. Na hiyo ya miamba inaambiwa inameanga haraka, sababu haina pahali ya mizizi inangojea ati imefunikwa sana, ifunikwe ingoje kumea, inamea haraka, lakini shida haina mizizi. Jua ikikuja ama dhiki ya dunia hii inafanya nini? Inakauka. Usiwe mbegu kama hiyo, uwe mbegu mzuri. Na ingine ya miiba, ninapoangalia ya miiba ndio mingi sana, sababu ya miiba pahali inaanguka kuna mchanga mzuri na inamea vizuri. Ni yule mtu anapokea neno, anafurahia, anaichukua, anaenda nayo mpaka nyumbani, hata anaanza kumeditate, hata anaanza kuambia wengine. Lakini shida ati kukikuja dhiki, kukikuja ile mateso tumeambiwa Pastor Damaris, mambo chakula inaanza kuwa shida, pesa ya shule, pesa ya nyumba, matatizo, shughuli za dunia hii, hiyo mambo inaanza kufinya hiyo mbegu, na ilikuwa imemea vizuri na ilikuwa imechukua udongo mzuri, lakini sasa mashughuli ya dunia na mateso na mambo ya kufinyilia inakuwa miiba, inafinyilia hiyo mbegu, inakosa, inamea lakini inakosa mazao.
Mazao.
Lakini kuna mbegu mzuri ile ilianguka kwa udongo mchanga mzuri, hiyo inaambiwa ilimea. Na hata kama hatuwezi toshana sisi wote, si ndio?
Mm.
Ingine ilizaa nini? Mazao mara 100, ingine mara 60, mara 30.
60, 30.
Hiyo yote tunaambiwa ni matunda, ni mazao. Haijalishi hata kama uzai 100, bora unazaa hata 30, hata 60, bora unazaa.
Amen. Unazaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwape mfano mmoja, nionyeshe vile neno vile lilianguka kwa hiyo mambo. Nilikuwa naona ukituseme umeenda kwa hoteli. Hello?
Halo.
Hoteli imefunguliwa na imepikwa chakula mingi sana. Nilikokuwa naangalia pale kwa hoteli, kwa hizi hoteli nyingi unakutanga meza iko pale, iko na
Menu.
menu ya iko na menu, na pia iko na kachupa ya chumvi iko hapo.
Mm.
Unaona ile kachupa ina salt shaker ile.
Mm.
Haya, na kuna ile kachupa ya pilipili chili. Kwanza ile maduka hoteli inauzangwa chipo.
Na tomato.
Kuna kachupa ya pilipili iko hapo, kachupa ya tomato, na kuna jagi hata ya maji.
Mm.
Si ndio?
Eh.
Na tukiendelea sana unakuta kuna katre na glasi imewekwa ikiwa imekaa hivi, mtu angependa kukunywa nini?
Mm. Maji.
Maji. Na pahali ingine unaweza kuta hata kuna kachumbari. Ushaona hata kachumbari kamekatakatwa, kamewekwa.
Eh. Mm.
Unaweza kuta ingine imewekwa pilipili kali, ingine haina pilipili.
Eh.
Hiyo vitu yote unaikuta iko wapi?
Mezani.
Iko hapo kwa meza. Wewe ukiingia na menu iko hapo. Kuna chakula ya githeri, kuna chipo, kuna nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya nguruwe, wengine wakula nguruwe, nyama ya samaki. Hizi yote iko hapo.
Eh.
Itategemea wewe kile utachagua kukula. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwezi niambia ati sababu umekuta chupa ya pilipili hapo, wewe umechukua yote umeweka kwa chakula yako. Alafu unatoka kwa hoteli ukilia ati waliniwekea pilipili hapo, sasa nimekula mpaka nasikia kutoa machozi. Halo, itategemea wewe kile utachagua.
Halo. Mm.
Hata kama wanapika nguruwe na wewe ukuli nguruwe, nani amekulazimisha ukule nguruwe? Si ni uchaguzi yako.
Hakuna. Mm.
Hata wewe ukiingia kanisani, enda umejitayarisha kuchukua ile neno mzuri.
Yes.
Halo, wacha kwenda kuchukua mapilipili kali, unacheza kwa chakula yako, unatoka kwa kanisa ukicomplain ati hiyo neno ilikuwa kali, ati leo ibada ya leo haikuwa mzuri.
Amen. Eh.
Ni sababu wewe chumvi ilikuwa hapo, lakini hukuweka chakula.
Mm.
Alafu unasema ati hiyo chakula yao haina chumvi, haina ladha, na chumvi iko kwa meza.
Eh.
Wewe ndio ulitakiwa uchukue uweke kiasi yako.
Eh. Uongezee. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukuwe mchanga mzuri umetayarishwa ili ile chakula ukikula utaenda ukishukuru, hata utapea watu tip.
Mm.
Utawaambia hey, good, sababu wewe umejipanga vizuri.
Amen.
Halo, tuone mfano mwingine.
Halo.
Ushaona kuku? Nani ashaona kuku hapa?
Mm.
Kuna mwingine naona Edward hujaona kuku, nitakuonyesha leo kama hujaiona kuku. Halo, sawa na ameshaona. Kuku, mimi napenda kuku kwa sababu moja. Kuku ukimwagia githeri, mnajua githeri?
Eh,
Githeri ni mahindi na mbosho, maharagwe. Githeri kama haijapikwa, si inakuanga maharagwe na nini?
na mbosho na mbembe.
Na mbosho. Maharagwe na mbembe, mahindi.
Mm.
Ukichanganya hiyo mahindi na mbosho kama haijaiva, umwage pale kwa kuku, kuku ni mwerevu kuliko watu.
Mm.
Imagine, kuku anajua vizuri akikula hiyo maharagwe haijapikwa, tumbo yake itafura.
Mm.
Kuku hawezi kula hiyo maharagwe. Atachagua nini?
Mahindi.
Mahindi, achague mahindi, achague mahindi, awache maharagwe pale. Lakini kuku ni mwerevu. Ukipika githeri hivi, mahindi na maharagwe, kuku atakula yote.
Eh.
Sababu atajua hii maharagwe haitaniletea shida.
Eh.
Lakini kama haijaiva atajua ukimwekea pale, hata uweke tumawe hapo, uweke nini tu plastiki, kuku atachagua mahindi. Na ataenda akifurahia akifanya mabawa hivi. Akisema, leo msosi imekuwa mzuri. Lakini hawezi kula ile mbosho haijai. Wewe ukiingia kanisani, endanga ukijitayarisha kuchukua neno la Mungu.
Amen.
Wachana na maharagwe ile haijaiva.
Mm.
Wachana na mawe, wachana na changarawe, wachana na pilipili.
Eh.
Kama wewe utumiangi majani chai, wachana na turungi, kunywa tunaironi, kunywa dufia. Kama sukari inakuletea shida, wachana nayo. Chukua ile kitu itakufaidi kwa mwili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikupikia githeri, nikupikia githeri iko na mahindi. Mnajua githeri?
Eh.
Inakuwa, oh, mlisema mnajua. Iko na mahindi na mbosho. Tuseme imekarangwa na inaitwa hoho na dania na imewekwa kanyama. Halo, uletewe hiyo githeri hapo. Wewe ukikula maharagwe, tumbo yako inafanya nini? Inasokota, sijui inafura, inakuwa bloated. Wewe chagua mahindi, chagua nyama, wachana na maharagwe. Bwana asifiwe. Kama wewe uko shida ya nyama protein, ati ukikula unajidhoa.
Eh. Kuchikuna.
Kujikuna, chagua mahindi na mbosho, wachana na nyama.
Mm. Eh.
Halo, isikuletee kisirani ya kujikuna mwili.
Mm.
Kwa nini wewe unakula kila kitu ambayo inakuharibia?
Eh. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema ukienda kanisa kama leo, kama unaharibikiwanga na ushuhuda ambayo umesikia inakuboa, wachana nayo.
Eh.
Chukua neno.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unaboeka sababu ya wale wanaimba manyimbo kila wakati, wanasimama wimbo kila, si uachane nao. Si uchukue ile ushuhuda, si uchukue maombi, si uchukue neno.
Mm. Mm. Mm.
Halo, hata usipofurahia yoyote, si wewe upiga magoti mbele za Mungu.
Hello. Amen.
Omba Mungu wako na umwambie leo nataka ile neno ulinitayarishia unipatie. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine naonanga wakikula githeri, wanakula lakini anasema githeri nini ile imekauka mahindi, anakula lakini anatoa zile vitu konora.
Kama mimi, kama mimi.
Anatoa hiyo magada akinini. Hawezi sema sitakula.
Eh.
Si atakula ile kitu mbaya inamharibikia, anakula anatoa.
Anatoa.
Hata wewe kuwa mwerevu ukienda kanisani.
Mm.
Hata ukiona TV, hata ukiona mahubiri kwa TV ama ukisikiza kwa redio, chagua ile kitu haikuletei shida.
Mm.
Chukua neno la Mungu.
Amen.
Wachana na pilipili, wachana na kachumbari kali.
Mm. Mm.
Chukua ile, hata ukinunua samosa na unanga wa mtu anauliza, unaulizwa unataka ile ya pilipili ama ile haina.
Ya pilipili au bila.
Kama uko na shida ya pilipili, si uache ya pilipili hapo. Ile ndo amekoro hau. Wachana nayo hapo. Chukua ile haina nini? Pilipili, na utaenda ukijienjoy. Halo?
Hello.
Sasa watu wanajikulisha samosa ya pilipili, wanaenda wakiblame mwenye kupika. Mwenye kupika alifanya vizuri, sababu alipiga ukiwa na choice. Wewe mwenye wa pilipili iko hapa, mwenye haina pilipili iko wapi? Iko hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye hoteli ameweka menu vizuri, ameandika vizuri. Kuna nguruwe, nguruwe choma, nguruwe chemusha, nguruwe sijui karanga fry, kuna kuku fry, kuna kuku weti, kuna bifu. Wewe chagua. Hata kanisani enda ukiwa umeomba Mungu, mwambie Mungu nataka unipatie kile kitu kitanibariki.
Amen.
Halo, chagua neno la Mungu lile litakubariki.
Hello.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu ambao wako na hali ya kuelewa maneno na hauta complain hata kwa kanisa.
Sababu utakuwa kama kuku. Chagua mahindi yenye inakufurahisha. Wachana na mbosho yenye haijaiva. Kama haijaiva, haijapikwa vizuri, si wachana nayo hapo. Kwa nini unakula ukienda ukicomplain tumbo yangu inafura, na wewe ndio umechagua kitu ambayo haikufai? Halo? Na kama wewe ni wa diet, kama tumbo yako haitakangi maziwa, haitakangi mayai, haitaki, si wewe unajijua? Unataka unajijua kiroho. Unachukua ile kitu itakusaidia. Wachana na ile haitakusaidia.
Yes.
Nikisimama hapa nikiimba kama sijakufurahisha, niweke kando. Kwa maisha, kwa nini? Kwa roho yako. Chukua ile neno ilikufurahisha. Wacha kwenda kudiscuss ile pilipili ilikuwa kali. Na wewe hukulazimishwa kukula pilipili. Uliambiwa uchague samosa kakali na samosa isiyo pilipili. Kachumbari iliyo pilipili, ile haina pilipili. Hata kwa nyumba ya Mungu iko hivyo. Sababu Mungu ni wa watu wote.
Wote.
Halo? Ile unaona inakukwaza, kuna mwingine pale amefurahia.
Yes.
Na ile unaona haijakukwaza, kuna mwingine alikwazwa.
Yes.
Sababu hata hii Biblia kuna mambo inafurahisha watu na ingine inachukisha watu. Halo? Sababu Mungu lazima aongeleshe watu wote.
Wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atubariki. Katika Mathayo 5 mstari wa 8 inasema, heri walio na moyo safi, maana watamuona nani? Mungu. Ukiingia kanisani, uingiange na moyo safi, na utakuwa kama ile mchanga imetayarishwa vizuri. Ndio neno la Mungu lipate pahali ya kukaa. Lakini ukiingia kanisani ikiwa moyo wako umejaa miiba, imejaa mawe, imejaa makorogosho, neno halitapata pahali ya utaenda ukicomplain hiyo neno haikuwa mzuri, na wewe ndio moyo wako haikuwa imetayarishwa vizuri kama mchanga uliotayarishwa ili upokee neno. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hapo ndipo tumefikisha mahubiri yetu.